Habari zenu, nimerudi tena leo, nimekuja kuwafundisha jinsi ya kuweka maji ya moto kwenye twist, njia mbili ya rasta ya kawaida, uone itakavyokuwa na mawimbi mazuri ambayo mteja atakaa nayo muda mrefu, walau hata mwezi mmoja. Kama namna hiyo, nimeanza kutwist kuanzia chini, nimeanza na knotless. Hiyo ni darasa nyingine nitakuja kuwafundisha. Lengo ni mjue tu mawimbi yanavyokaa chini muda mrefu, technique kama hivyo. Hapo nimeendelea kumsuka mteja wangu juu, nilianza na rasta ya kawaida tu ya dari, lakini huko chini nikawa namuunganisha na rasta hiyo hiyo ya dari, lakini aina nyingine ya sensation zile fupi. Kwa kama kawaida hapo nilikuwa namsuka, angalia kama hiyo nywele nimeweka sample, nimemtwist rasta hiyo ni ya kawaida. Then after ukifika huku chini kisha kuwa urefu ule anaotaka mteja, unachukua sensation unaanza kuiunga chini kama hivyo, naunganisha na rasta ya sensation ili nywele yangu wimbi chini iwe ya sensation, kwa sababu tunavyojua sensation wimbi lake huwa halichoki mpaka pale utakapofumua. Kikubwa tu huo umeliweka vizuri, umezingatia masharti yake. Kama umefanya vizuri, maana yake lazima itakaa muda mrefu, yani ata enjoy mteja, haitochoka. Kama unavyoona huko chini yote nimeunganisha na sensation nywele zake zote. Kwa hiyo kama kawaida tunaenda kuanza kufunga. Kwa wale wasiofahamu, maji ya moto huwa tunafunga chini kwa kutumia uzi, kwa sababu hizo rasta nywele nimesuka tu ni size ya kawaida, kwa hiyo sio manene, kwa nikakusanya tu nywele nyingi nyingi, nikaanza kufunga na kuzungusha uzi. Kama unavyoona huko juu umekaza, lakini unavyoenda unazungusha, unaizungusha ile bunda lako lote ulilochukua la rasta, ilo fungu ulilochukua unazungusha na uzi. Nimefunga uzi mbili mbili ili isiweze kukatika. Then ukifika mwisho utavuta uzi, lakini rasta, fungu la rasta utakuwa unalipandisha juu kama unavyo, una twist au unazungusha huo rasta kwenye hiyo huo uzi kwenye rasta, then unavuta uzi, rasta unaipandisha juu. Mwisho ukishamaliza kufunga utafunga uzi wako. Ona hilo fungu linalofuata ndio utanielewa vizuri. Nachukua, lakini utalinganisha pale ulikofungia pafanane kwa mafungu yote ili wimbi letu lisiwe limepishana pishana. Kwa hapo juu utakaza kabisa, utakaza ili isifunguke. Ukishakaza unaanza kuzungusha namna hiyo, unapitisha. Nimefanya haraka haraka kidogo sababu video yetu isiwe ndefu sana. Kama hivyo unaipitisha mpaka chini kabisa kwenye ncha yalikoishia rasta, then uzi unaovuta rasta unaipandisha juu. Unaendelea tena kwa kile kilichobakia, usibakishe kitu. Unavuta uzi, rasta unapandisha juu, then ukisha nanilishikilia utafunga kabisa huko chini. Nikaendelea hivyo hivyo kwenye mafungu yaliyofuata. Nichukua mafungu ambayo yanafanana ukubwa kama hayo mawili ya mwanzo, kama unavyoona hapo. Nachukua uzi wetu kama kawaida ambao nimekunja mara mbili. Tunaenda tunafunga tena pale pale kwenye size sawa. Unafunga unakaza kabisa. Ule uzi ni uzi ndio tumia ni ule uzi wa 1500. Unaona ule uzi wa 1500. Ule ambao tunatumia kusokotea, kusukia. Kwa utazungusha hiyo naniliu vile vile utavuta, unavuta uzi unaovuta rasta unaipandisha juu ili kutengeneza hayo matuta. Hivyo hivyo unazungusha, unavuta uzi, rasta unapandisha juu, zeni mwisho kabisa kwenye kancha ka bunda lako unafunga ule uzi. Hivyo hivyo nimefanya kwa mabunda yote kama unavyoona hapo, hatua kwa hatua. Lakini ukitaka kuona vizuri jinsi ninavyo nanili, unaweza ukaweka video kwenye slow motion uone jinsi na uende taratibu ili uone jinsi ninavyovuta hiyo rasta kwenda juu na uzi nikiwa nauvuta. Kama kawaida tumefanya kwenye mabunda hayo yaliyofuata. Nimetenganisha tu kwenye vitita kadhaa ambayo sio vingi sana kwa sababu rasta yetu ilikuwa nyembamba tu kama unavyoona. Ndo kama hivyo. Samahani leo naumwa mafua kidogo, sauti haiko vizuri, lakini hope mmenielewa. Kwa kama hivyo mnavyoona mteja wetu tumefunga, then tumeshachemsha maji ya moto. Nime cut some steps ili tu video isiende sana ya kuboa. Lakini kama kawaida nimechemsha maji yafike nyuzi of centigrade 100, kisha imefika 100 imechemka kabisa. Then nimeweka ndoo yangu hapo, nimetumbukiza nywele zake kwenye ndoo, nikaanza kumwagia. Nimeanza kumwagia kwa juu kidogo ili hivyo vinyereo vingine vyote vya rasta viloane. Kama hivyo nimetumbukiza nywele zote kwenye hayo maji ambayo yalikuwa yameshuka kwenye hiyo ndoo na kuacha kwa dakika at least 15 hizo nywele ziive vizuri zipate mvuke. Naona nimeacha at least dakika 15, nikamaliza nikatoa nywele zetu zikawa zimeiva vizuri. Utaona wewe mwenyewe mabadiliko ya nywele inakuwa kama imelegea. Ukishaona hivyo utatoa. Kama una taulo una nini, utakamua hayo maji yote yatoke, yasije yakamuonesha mteja. Hapo nilikuwa tayari nimeshakamua yale maji yote tayari kwa kuanza kukata. Nikakata hivyo vincha chini na kuanza kufungua uzi wote ambao nilikuwa nimeweka. Unafungua taratibu, usivutevute ovyo kuharibu wimbi na kuharibu nywele ya mteja. Nimekata nikaanza kufungua, nafungua, nikafungua matita yangu yote kama mnavyoona namna hiyo. Then after nimemaliza nikaziachanisha. Wow, like mwa. Jamani, mnaona wimbi lilivyokuwa namna hiyo. Hilo wimbi halitochoka mpaka pale mteja atakapofumua rasta yake. Yaani itabaki hivyo hivyo. Sensation mimi naiamini sana kwa kweli. Kama huamini njoo nikusuke, isipokaa hilo wimbi kuanzia wiki 3, amini wiki 2, wiki 3 na kuendelea, nitakurudishia hela yako mteja. Yaani hiyo wimbi limekaa like mwa. Na hilo atakaa nalo mpaka pale atakapofumua nywele yake. Bye, hope you enjoy guys. Haya, japo ndo hivyo, sauti yangu haikuwa nzuri, lakini nahisi mmejifunza kitu. Kama mjaelewa, nitairudia tena kwa video nyingine inayofuata. Nitarudia tena kama nitapata mteja wa kuweka maji ya moto guys. Ila ndo kama hivyo, mteja wangu alifurahi kwa kweli jamani, ni alipendeza like wow. Alipendeza sana. Alikuwa na furaha na huwa mteja wangu huwa huyu akipendeza yani hey. Anakupata kagifti. Wow, okay. Msisahau kusubscribe jamani, subscribe, subscribe, subscribe. Naweka notification on upate new video.